Mtazamaji wa Abdu John TV, An Nusra TV pamoja na Islamic Swahili Dawa, moja kwa moja tukiripoti hapa jijini Dar es Salaam, kuna kwa ukumbi huyu unaopatikana hapa DACC Hall. Kama unavyoona tumefika hapa ili kukuletea mmoja tukio kubwa ambalo linalotarajiwa kufanyika hapa, tukio la ndoa 100 za pamoja. Mamia ya watu yanazidi kuwasili hapa, akiwemo Sheikh Nurdin Kishki ambaye ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo inayosimamia swala zima la ndoa 100. Tutakupeleka ndani kuna kwa ukumbi, tukuonyeshe ni maandalizi gani yaliyopo, tukuonyeshe ni jinsi gani upangilio na kila kitu ambacho kinachotarajiwa kufanya. Moja kwa moja tukiwa ndani ya ukumbi huyu, ukumbi ambao unaotarajia kufanyika moja miongoni mwa tukio kubwa, tukio la kihistoria ambayo itakuwa ni msimu wa 4 hapa nchini Tanzania, ni ndoa 100 za pamoja ambazo zinazotarajiwa kufanyika baada ya muda si mrefu. Unavyoona video ndani ya ukumbi, namna ulivyopendeza, unavyong'aa na kumeremeta, hapa wanatarajia kuwasili mamia ya watu, akiwemo mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma ambaye ni Sheikh Nurdin Kishki, lakini kubwa zaidi ni mgeni rasmi ambaye ni mufti wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye anayesubiriwa kwa hamu. Hii ni Abdu John TV, An Nusra TV pamoja na Islamic Swahili Dawa. Endelea kutufuatilia, tutakuletea matukio yote ambayo yatakayokuwa kijiri hapa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyowaona hawa ndiyo mababa harusi ambao wanaotarajia kufanya tukio kubwa hapa kuna kwa ukumbi huu, tukio la ndoa 100 za pamoja. Ndivyo wanavyowasili na hivi ndivyo wanavyowapokea Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, huku akiwasabahi kwa furaha, shangwe na bashasha. Endelea kutufuatilia, tutakupa matukio yote ambayo yanayozidi kujiri hapa.